Yaani umenikuta hapa najiandaa, nataka nitoke. Ehe, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Eh? Si nilishakuambia uondoke. Alafu wewe mbona umefunga bandage? Ama ulikanyagwa na gari? Sasa umeamua kuja kwa gia kukanyagwa na gari. Eh? Maana sikuelewi. Na rafiki yangu alikuja hapa akanitolea maneno ya shombo kweli. Akasema we ni mume wake na tayari mmeshaoana. Ehe, kilichokufanya uje hapa ni nini? Mi sitaki kupigishana kelele na yule mwenda wazimu, na hapa nataka niende kwenye sherehe.
Wacha nikuambie, yaani mpaka narudi hapa kwako, ina maana wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. Yule rafiki yako baada ya kunikuta huko barabarani na randaranda, akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake. Yaani kila siku ananitwanga, yaani kama vile anatwanga vitunguu saumu kwenye kinu. Yaani huwezi amini, amening'oa mpaka masikio. Hapa nilipo, yani sikio langu lina shida, sisikii vizuri. Nimejaribu kulirudishia hapo, yani kama unavyoliona. Yaani yule rafiki yako ni Tyson, amenipiga. Nimemwambia mimi sio mzungu, na ni kweli mimi sio mzungu, nilikudanganya, nisamehe sana. Mimi kwetu ni Morogoro, nisamehe. Ndio maana nimerudi hapa kwa sababu wewe una roho nzuri tofauti na yule rafiki yako. Naomba msaada wako uweze kunisaidia. Yule ataniua, atanimong'onyoa. Yaani atanimong'onyoa. Nimekimbia huko hospitali, ungeniona hizo mbio nilizokimbia, ni vumbi tu nimeliacha nyuma, kama vile gari linavyotoa mwendo.
Aliyekuambia udanganye ni nani? Mi si nimeshakuambia uache uongo, eh? Kwa nini ulikuja ukanidanganya? Haya, angekuua sasa. Unamjua yule vizuri. Mimi ni rafiki yangu na nimewahi kuwa na urafiki na yeye wa muda mrefu. Nimemsaidia mambo mengi tena na ya kishirikina, lakini alichonilipa, yaani yule mama ni mjeuri, ni mkorofi kama mavi. Mimi siwezi kuwa hata na urafiki naye tena. Haya, utakaa hapa kwangu, lakini sasa itabidi utafute mbinu za kuweza kuingiza pesa, kwa sababu mimi sitoweza kumlisha mtu mzima. Hata ukawe tu konda wa daladala inatosha.
Yaani nashukuru, nashukuru sana. Yaani huwezi kujua ni kiasi gani ambacho nashukuru, na nikipona nitatafuta kazi hata ya kubeba vitu vigumu, vitu vizito, nitatafuta kazi ili niweze kuleta chochote mezani. Ila nashukuru sana kwa kuweza kunikubalia nikaishi na wewe, kwa sababu huyu rafiki yako angeniua, amenifungia ndani muda wote huo, mpaka macho yaoni vizuri, yametengeneza ukungu.
Pole sana. Sasa mimi nataka niende kwenye sherehe kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajiandaa. Nitarudi baadaye, lakini kama unavyojua leo nimepika ugali na bamia, bamia tu. Kwa hiyo bamia ndo nyama zenyewe iliko pale, ule unibakishie, sio unakula kama mchwa. Umesikia? Haya, baadaye.
Naona sasa hivi umekuwa wa kimataifa. Nimeona uko na mtu mweupe, ama ni nani yule ambaye ulikuwepo naye eh? Unajua kweli kuongea kizungu? Maanake yule mtu mweupe anaonekana kama sio mtu wa hapa eh? Na ulivyo siku hizi unang'aa kidogo. Nani ambaye anakupiga sopsop? Ama ndo huyo mzungu ambaye umempata eh? Tumekuwa wa kimataifa sasa hivi. Sasa sikiliza nikwambie, unajua mi bado nakupenda, yaani ndani ya moyo wangu kuna kakitu kamebaki kakukupenda penda eh? Unaonaje basi tusiende kule nyumbani kwetu kwa siku zile ambapo nilikuambia kule nitakununulia mandazi, nitakununulia sambusa na vitumbua, twende tu eh? Ama unaonaje wewe?
Hivi we Lorenzo, unafikiri mimi nimekuja mjini juzi eh? Sasa hivi mimi ni mjanja, wacha nikwambie eh? Shangazi Kipusa ameniingiza mjini. Sasa hivi mimi ni wa mjini. Nicheki kwanza nilivyopendeza. Ameninunulia nguo, ananipiga sopsopu, ameniwekea kiwigi. Yaani sasa hivi napendeza, nimepata baby wa kizungu. Wewe na mandevu yako. Nenda kale mandevu yako, mi sitaki. Hiyo vitumbua nimekwambia sitaki. Baby wangu Aaron ananinunuliaga vitumbua. Umesikia wewe? Kwani unafikiri sijui unataka unipeleke kule ukanifanye ukanibakue na pesa yenyewe hata hauna. Toka!
Wewe huyo mzungu gani ambaye anaongea Kiswahili? Njejeri yule, we tuende. Nakwambia utanikumbuka. Haya mavitumbua ambayo ningeenda kukupa, yaani ni mavitumbua ya kula mwaka mzima. Twende bwana, nikakupe mambo mazuri. Si unajua mimi, hebu nicheki kijana nilivyokuwa sopsop. Hizi ndevu ndo ambazo zinavutia. Hebu twende tuingie kwenye gari bwana baby. Si unajua mi bado nakupenda. Yaani kuna kitu kiko ndani ya moyo, yaani kikikuona unapita kanalia tuf tuf tuf. Unajua ni nini? Yaani na moyo unapiga, yaani unapiga, yaani kwamba unajua sumaku wewe, yaani zinavuta zinavuta zina.
Twende bwana, nina zawadi yako.
Lorenzo, sikiliza nikwambie, eh? Unakumbuka kale ka mwanamke kako kamsonobari ulikuwa nako? Eh? Unakumbuka kalikuambiaje uache kutembea na watu wa ajabu ajabu? Ina maana mimi ni wa ajabu ajabu. Haya, nenda zako kwa mtu wa ajabu ajabu. Mimi sitaki. Umesikia? Siendi na wewe popote. Kwanza we ni muongo, we ni tapeli. Eh. Alafu sasa hivi unakuja unanifuata. Na bora nakwambia kule kulikuwa hakuna tutoto. Yaani tuna minyoo na safura. Bora hata ningebeba minyoo na safura kila siku kuliko nibebe tu utoto. Eh? Sasa hivi ungekuta mimi naanza kufikiria ni wapi nitakaa. Umesikia? Shangazi Kipusa alisema atanipeleka kijijini nikijifungua. Sasa hivi sitaki tutoto. Najua tutoto sitaki. Nenda zako. Yaani nimezunguka hospitali nzima, hospitali nzima natafuta hii takataka. Eh? Natafuta hii takataka. Yaani nikiikamata hiyo shingo nitaikanyagia hapo chini, nifirimbe, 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 alafu nimrukie kama vile Tyson anavyonitaka Tyson. Ananijua mimi vizuri. Yaani hawakunikalisha hapo hospitali muda wote mpaka mimi nikafukuzwa kibarua, eh? Anajua ni kibarua gani ambacho nafanya, kibarua chenyewe cha manyanyaso. Huyu sijui garagarauka, eh? Amerudi kwa Morogoro ni ama ni mzimu? Usikute nilikuwa nimebebana na mzimu bila mwenyewe kujijua, eh? Kama ni mzimu, mbona nilivyopasua makofi nikayapasua makofi hakufurukuta? Hakuna mzimu hapa, wacha nikamtafute. Yawezekana hata amerudi kwa msukule, eh. Na kama amerudi kwa msukule, yaani atanitambua, yaani nitambeba na yaani nitambeba. Hey, Tanganyika jeki ambayo nitampiga ataisikia. Wacha niende nikaombe msamaha kwanza kazini, kwa sababu nimekaa muda wote pale. Na yule daktari alikuwa ananijibu nini? Ama alikuwa amemficha chini ya kitanda, eh? Walikuwa wamekula dili pamoja. Kwa sababu nikimwachia huyu sasa hivi na lile libandage ambalo amevaa, anaweza kaniletea mapolisi nyumbani, wakaja wakaniharibia ratiba zangu, eh? Unafikiri mimi nina muda wa kukaa hapa nianze kukimbizana na polisi, mara tunaenda huku mara tunaenda kule, eh? Ama ameenda kwa lile zebuka, manake Rebeka naye ameendea sana watoto wa watu, Ama eh? Anaweza akafikiri yule ana pesa kwa sababu na lile lizebuka halielewi kitu chochote, yaani linabebana tu linabebana tu, lakini atamweka wapi? Hana mahali pa kumweka. Baba, umeniita? Nimeambiwa kwamba ulikuwa unanitafuta tokea jana, na samahani, nilimaliza kazi zangu mapema, kuna mahali ambapo nilitakiwa niende, kwa hiyo ndo maana haukuniona jana. Lakini nimekuja kukusikiliza babangu. Ulikuwa una shida gani ama ulikuwa unahitaji nifanye kazi gani?
Ndugu yako alikuja hapa. Kwanza ni mzima wewe? Hmm? Na hiyo shughuli ilikuwa hainihitaji mimi niweze kukusaidia kitu chochote, kwa sababu kweli jana nilijaribu kukuangalia mwanangu na sikukuona hapa ofisini. I was thinking labda unaumwa, manake nilikuwa najaribu kupiga simu yako, sijui ilikuwa haina network na nilikuwa siwezi kukupata, sijui ulikuwa una tatizo gani.
Hakuna tatizo baba yangu. Kuna mahali ambapo nilienda na rafiki yangu ambapo kumwona mtoto wa yule mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye mpaka mimba yake ikatoka. Kwa hiyo ni lazima nilikuwa niende kwa sababu yule mtoto ananipenda na ananijali kama mama yake. Kwa hiyo siwezi kuacha kwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Ndio maana haukuniona ofisini. Alafu ilikuwa ni nje ya mji, ndio maana network ikawa inasumbua. Pole kwa kunitafuta babangu na pole kwa kutokutoa taarifa kwamba naondoka. Lakini natumai uko mzima kabisa baba, na mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo unavyowajali watu ambao walikujali. Na mimi nimekuitia hapa kwa sababu ndugu yako anataka kuja kufanya kazi kwenye hii kampuni, na ninahisi kama hana lengo nzuri. Kuna mtu ambaye anamtuma, kwa sababu mimi mtoto wangu Sharon namjua vizuri kuliko mtu mwingine anavyomjua vizuri. Kwa hiyo nimemwambia endapo anataka kuja kufanya kazi kwenye hii kampuni ni lazima apitie katika mikono yako uweze kumfundisha. Kwa hiyo atakapokuja, zungumza naye, kaa naye kwa utaratibu. Najua yule huwaga achukui muda, atabadilika tu, na ukiona kwamba anabadilika, umweleze taratibu za hii ofisi.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Mimi nitakaa naye endapo atakubali kukaa na mimi na endapo atakubali kuja afundishwe na mimi, nitamweleza kila kitu ambacho kinastahili kuelezwa. Na mimi nimezoea kuishi na watu ambao ni wakorofi. Kwa hiyo natumai tutamweka tu katika mstari ambao ni sahihi, wala usiogope kwa hilo babangu.
Nafurahi kusikia hivyo binti yangu, asante sana, unanitia moyo sana binti yangu.
Boss, umeniita na nimekuja kukusikiliza boss wangu, na leo umependeza. You look very beautiful kama kawaida yako. Hey, jamani bosi wangu, yani hadi nakutamania. Nguo imekaa mahali pake. Gabriela, umeanza. Asante, nashukuru. Lakini hapa nimeona kuna mteja mpya ambaye ameongezeka. Sijui umemsaidia mteja huyu mpya, kwa sababu naona mambo yetu yanaenda vizuri, na nimekuita ili nikupe pongezi, na usijali, mwisho wa mwezi nitakupandishia kidogo kamshahara kako, na pia nitakupa kitu cha kuweza kukumotivate uweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu unanifurahisha sana. Napenda unavyofanya kazi zako kwa umakini zaidi na unavyozifanya vizuri. Nashukuru bosi wangu, kweli kuna mteja mpya ambaye tayari nimeshampokea na nimeshamfungulia faili lake, na mambo mengine utayaona kupitia kwenye upande wa faili, endelea kupitia. Na anataka bidhaa zake ziweze kumfikia baada ya wiki 2. Nimemwambia hakuna shida, tutafikisha hilo kwa muda, kwa sababu bosi wangu mimi namwaminia na najua bosi wewe hauna longolongo nyingi hapa, kazi tu.